Msanii Harmonize amezidi kuwaumiza vichwa sana, hususa ni uongozi wa WCB. Harmonize kwa sasa anafanya vizuri sana nchini Tanzania, lakini sio nchi tu ya Tanzania, tuseme Afrika Mashariki kiujumla, kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye sasa hivi huwezi kuacha kumzungumzia. Kiukweli amekuwa akiumiza sana sana. Ila by the way niweze kuwashukuru sana mashabiki wangu kutoka South Africa, Sudani, Namibia, Uganda, Kenya, Oman na kwingine kokote ambapo wanaendelea kutufuatilia kwa hizi stories za town ambazo zimeendelea kutrend sana. Nikukumbushe pia kwamba Wasafi wanajiandaa kuelekea kwenye show ya Wasafifestival ambapo itaanzia pale Mureba siku ya Ijumaa na itaenda kunuka pale, kitaenda kuhappen kinoma noma. Lakini kwa msanii Harmonize imekuwa tofauti kidogo kwa sababu tumemwona akiwa na show yake South Sudan, moja kati ya show ambayo imeumiza kinoma noma na kila mtu ameweza kufuatilia kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya, na kama hukufuatilia basi ungana na mimi hapa. Bana, Harmonize aliweza kuhusishwa na tetesi za kuweza kuondoka pale WCB. Tunaweza tukamuongelea sana Harmonize kutokana na hiki ambacho amekuwa akikifanya, na uongozi wa WCB uliendelea kukanusha kuhusiana na kuondoka kwa Harmonize WCB. Mambo yakasemwa mengi sana, na yeye pia aliweza kuzungumza na kusema kwamba hata kama atataka kuondoka WCB ataweza kutengeneza kitu kingine, lakini hawezi kukimbia mbali na familia ya WCB. Lakini kwa sasa hivi ukitizama kwa ukaribu zaidi, Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye anaweza akasimama mwenyewe. Kama umeifuatilia show ambayo ameweza kuifanya Southern Sudan, ni moja kati ya show kubwa sana, watu wamejaa kinoma noma, na hata nchi iliweza kutoa warning na kusema kwamba show inatakiwa ianze mapema kabisa kwa sababu ya usalama, na watu walikuwa wamejaa sana, na hivyo ikabidi show iweze kuanzishwa mapema kabisa. Show ilianza mapema, yani kweupe mchana mpaka majira ya saa 1 saa 2 hivi ndipo show iliweza kuisha.
I love you so
Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakifuatilia na kutaka kujua ni ikiwa msanii Harmonize anaweza akaondoka pale WCB, na ikiwa ataondoka, je, ataweza kusimama yeye kama yeye? Basi unaweza ukawa unaona ni jinsi gani ambavyo wanafanya. Sasa hivi Harmonize ana uwezo wa kuitisha show na kufanya show yake mwenyewe na watu bado wakajaa kinoma noma. Kiukweli Harmonize anafuatiliwa sana na watu wengi wametokea kumkubali. Nyimbo ambayo aliweza kuitoa Never Give Up imeweza kumpa mashavu mengi sana. Vijana wengi wameweza kuweza kupata inspiration kutokana na kile ambacho anakifanya Harmonize. Mimi nataka tu na wewe uniambie kutokana na hiki ambacho kimeendelea kutrend sana kuhusiana na Harmonize kuondoka pale WCB. Unafikiri Harmonize akiondoka WCB ataweza kusimama yeye kama yeye? Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba Harmonize ni familia ya WCB, lakini kuna muda mtu anatakiwa afanye mambo yake, na sasa hivi ndicho kitu ambacho tunakiona kutoka kwa Harmonize. Ni mtu ambaye anasimamia kila kitu peke yake. Mwanzoni tulikuwa tunaona anafanya vitu akiwa na Diamondplatnumz, akiwa nyuma ya WCB, lakini sasa hivi tunamuona ana jeshi lake mwenyewe, ana kitu ambacho anakitengeneza mwenyewe. Na sasa hivi ukiangalia kwa ukaribu zaidi, amejikita sana kuweza kuwainua wasanii wa Kongo wa zamani ambao waliweza kufanya mziki vizuri, lakini baadaye wakawa design kama wameshuka kimuziki. Amekuwa karibu sana na wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri sana Kipindi kile ambacho walikuwa wanahiti. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo anatamani kutengeneza brand yake mwenyewe na sio kutengenezewa brand. Kwa sehemu ambayo amefika Harmonize, tunaweza tukampa heko kubwa sana, kwa sababu ni sehemu kubwa kwa msanii kama yule kuweza kufika pale WCB. Kuna wasanii wengi ambao wameshapita na bado tunaona kuna wasanii wengine ambao wapo kama kina Rayvanny, Mbosso, Lavalava na wengine ambao wanaendelea kusainiwa pale WCB, lakini Harmonize amekuwa tofauti zaidi kwa sababu tunaweza tukasema anafika kwenye zile level ambazo yuko Diamond Platnumz na huenda akaenda kumzidi kabisa. Hiyo haiwezi kupingika. Mnaweza mkaniambia pia kupitia sehemu ya comment kwamba Harmonize kwa sasa hivi zile level ambazo Diamond anazipita basi naye anaweza kafika. Collab ambazo amekuwa akizifanya Harmonize ni collab kubwa pia ambazo ni za Afrika Mashariki na pia anatoboa paka sehemu fulani hivi ambazo zimekuwa ni konki kufika. Ebana, Harmonize kwa sasa hivi hashikiki. Na tunaweza tukasema pia kitu kingine ambacho kinamfanya Harmonize azidi kuwa tofauti na azidi kupasua ni vile ambavyo ameiweka brand yake mwenyewe. Unakumbuka mahusiano ambayo alikuwa nayo Harmonize before na sasa hivi jinsi ambavyo anayapeleka mahusiano yake. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo amebadilika. Kuna kipindi ulimuona Harmonize kwenye magazeti, ulimuona kwenye mitandao, uliona skendo zake nyingi ambazo zilikuwa zina trend kutokana na kile ambacho kilikuwa kina make headline kuhusiana na mahusiano yake. Lakini baada ya kuzinguana na yule mtoto wa kike ambaye alikuwa naye na kuendelea na maisha yake mengine kabisa, na yuko na mzungu sasa hivi ambaye wanakula bata na wanafanya mambo mengine mazuri kama hayo, amekuwa tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii, haumuoni hata kama shabiki yake akizungumza chochote kile, hauwezi kumsikia Harmonize anasema kuhusiana na iko kitu. Hii hapa ndo tunaita brand. Na ukitaka kujua kwamba Harmonize ameweza kutengeneza brand, unaweza ukaanzia hapa kwamba Harmonize ametengeneza brand yake mwenyewe. Kwa sasa hivi anasaidia sana watu ambao wanakuwa wana uhitaji, na tulimuona akiwa na kampeni yake ya kutoa misaada, akiwa na kampeni yake ya kuwasaidia vijana ambao hawajiwezi, unajua zile, yani amekuwa tofauti kabisa na anatengeneza kitu ambacho ni cha kwake mwenyewe. Uliona juzi kati aliweza kuwapa wazazi wake zawadi ya gari, design kama ana show love kwa wazazi wake. Hata unakumbuka show ambayo alienda kuifanya kwao Mtwara, aliweza kuonesha mazingira ya nyumbani, uhalisia ule ambao anauishi Harmonize ni kile kitu ambacho kila mtu ameshapitia kwenye maisha yake. Ndio maana nakwambia never give up ni kitu cha ukweli kabisa kutoka kwa msanii Harmonize ambaye kwa sasa hivi tunaweza tukasema he is the next level. Kiukweli tumzungumzie Harmonize kwenye swala la muziki, kwa sababu kitu kikubwa zaidi ambacho tunakiangalia ni muziki wake na sehemu ambapo anaelekea. Harmonize toka ameanza muziki mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao anabadilika kila siku. Muziki ambao alikuwa anauimba mwanzoni kabisa kipindi anaingia Wasafi na muziki ambao anauimba sasa hivi umekuwa ni muziki tofauti sana na ni kitu ambacho hakipingiki. Harmonize kwa sasa hivi anafanya poa kinomanoma. Sasa kuna mashabiki ambao wanatamani sana kumuona Harmonize akitoka WCB na kusimama yeye kama yeye, na kuna mashabiki ambao wanasema Harmonize akitoka WCB hawezi kusurvive. Kuna ukweli gani hapa katikati? Show ambazo anazipiga Harmonize ni kali kinomanoma na zinakuwa zinaumiza sana na watu wanazifuatilia. Kiukweli Harmonize anaweza aka stand up mwenyewe na kufanya mziki wake. Kwa nini asiondoke WCB na kubaki yeye kama yeye? Watu wanajiuliza sana iko kitu, na wengi wanatamani kumuona Harmonize akiwa na kitu chake mwenyewe peke yake. Yani tunasema kwamba kama ilivyo WCB basi na yeye afungue kitu kingine kabisa tofauti na WCB, kama vile alivyokuwa ameanzisha Konde Gang, ambapo tumeona akiwa na kikundi chake ambacho anatembea nacho, umeona anafanya vitu vyake. Saizi Harmonize ana studio yake, ana kila kitu cha kwake na anafanya muziki wake mwenyewe. Kwa hiyo WCB inaweza ikabaki kama historia kwamba Harmonize aliwahi kupita hapa WCB na sisi ndo tulikuwa walezi wake, ila kwa sasa hivi ni mtu ambaye asha move on na yeye ana crew yake ambayo inafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Unafikiri nini kwamba Harmonize a move on, yani atoke WCB na kuweza kufanya muziki wake mwenyewe, au abaki pale WCB aendelee kula bata? Ni moja kati ya kitu ambacho Mashabiki pia wanatamani kukiona kwa Harmonize, kwa sababu ni tetesi ambazo ziliweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kuweza kuondoka pale WCB. Watu walizungumza ya kwao kwamba kwa sasa hivi Harmonize anapaswa kuondoka, kwa sasa hivi Harmonize hapaswi kuwa chini ya Diamond Platnumz, Harmonize anaweza akasimama yeye kama yeye. Maneno mengi sana yalizungumzwa, lakini mwisho wa siku unabaki kumwachia ukweli wake yeye mwenyewe. Anajua ni kitu gani ambacho anakipata Harmonize pale WCB na anajua ni kitu gani ambacho anakitengeneza pale WCB. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba all the best Harmonize kwa kile ambacho unakifanya, kwa sababu ni kikubwa, lakini pia watu wanatamani kukuona wewe kama wewe, ingawa kwa sasa hivi unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize anajaza. Harmonize akikaa kwenye show, yani akiandaa show, anapiga show kweli na watu wanaifuatilia kinoma. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Harmonize abaki WCB au ajitoe na kufanya mziki wake yeye mwenyewe. Kiukweli Wasafi WCB crew nzima inaumiza kichwa sana kuhusiana na hiki kitu cha Harmonize. Bana, nikukumbushe tu kwa yeye ambaye haujaungana na sisi, unaweza ukabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kuna kikengele ambacho kinatokea hapo pembeni, ukikibonyeza mara moja utakuwa wa kwanza kabisa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku all the way from Kenya.